Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili katika kipindi chako cha watoto, kipindi cha Nujuumuna. Kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumapili hapa hapa Africa TV Swahili. Kama kawaida, muda kama huu. Na leo kama kawaida ninao vijana au watoto ambao wao wanashiriki nasi katika kipindi hiki. Na leo insha Allahu Taala kuna mada nzuri kabisa ambayo tumeiandaa, na na imani kabisa watoto ambao wanaotazama kipindi hiki watafaidika. Na si watoto tu, kwa sababu kuna mada zingine wanaweza kuzungumzia watoto, lakini bado hata mimi na wewe watu wazima tunaweza kufaidika katika mada hiyo. Leo hii tuna mada moja, mada ambayo na imani kabisa kwamba tutapata faida insha Allahu Taala. Nayo si nyingine ni adabu za kula. Ni vipi Muislamu anaweza akala chakula chake, na sio kula tu, hata kunywa, kwa sababu unaweza ukala, hauwezi kula pasina ya kunywa. Kwa hiyo vyote hivi tutavizungumza, yani katika majadiliano ambayo nitafanya na watoto, na imani wamejiandaa vizuri. Na hata mzazi unaweza ukamruhusu mwanao kushiriki nasi katika kipindi hiki kwa kupiga simu moja kwa moja studio za Africa TV Swahili. Bila kupoteza muda, tuingie katika mada yetu ya leo, na niombe tu kuweni makini kuweza kusikiliza ni namna gani vijana wa Kiislamu ambao wameweza kuisoma dini yao kwa kiasi fulani na wakawa wana uwezo wa kupambanua baadhi ya mambo katika dini yao. Na imani utajifunza kupitia vijana hawa au watoto hawa. Nikiwa na Mu'min na nikiwa na Sheikh Muhammad, ambao hawa nitakuwa nao mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki.
Naam. Naam.
Nikusihi tu ndugu mtazamaji wa Africa TV Swahili, endelea kuwa nami mwanzo wa kipindi hiki mpaka tamati ya kipindi chetu. Karibuni sana watoto wazuri.
Asante.
Na imani kwamba mmejiandaa vya kutosha kabisa na mmejiandaa kuwapa faida watoto wenzenu ambao hivi sasa wanatazama kipindi hiki, si ndio?
Naam.
Sasa tukianza moja kwa moja katika mada yetu hii, adabu ya kula. Mambo ya mahanjumati, mambo ya pilau pilau, biriani. Ushakula biriani Sheikh Muhammad?
Mm.
Sheikh, acha zako bwana. Lini umekula biriani?
Zamani.
Sikukuu mpaka sikukuu?
Nakula.
Unakula? Mashaallah. Sasa ni namna gani Muislamu anaweza akala biriani, namna gani anaweza akala pilau, ubwabwa, ugali, mchicha, matembele, vyote hivi vina adabu vyake, si ndio?
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Sasa ni namna gani Muislamu anaweza au mtoto wa Kiislamu anaweza akala? Kwa mfano, meza yetu hii hapa. Sawa? Kwanza kabla chakula hakijaja katika meza hapa, hivi niambie, ni nani ambaye anastahiki kutoa chakula jikoni kwa mama kule au kwa dada? Chakula kiko tayari. Ni nani anayestahiki kwenda kuchukua chakula na kuleta mezani? Muumini, niambie, ni nani anayestahiki kufanya hiyo?
Naam. Akawa ameoa? Akioa?
Tuseme kwamba ni familia, sawa? Kuna baba, kuna mama, kuna watoto, kaka, bibi, mjomba, shangazi, familia moja.
Mm.
Kwa mfano kama hivi nyumbani kwenu nyinyi, sawa? Hivi ni nani ambaye anastahiki kutoa chakula pale jikoni pale alikopika mama na kuleta mezani?
Baba.
Nani?
Baba.
Muhammad, ni nani anastahiki kutoa chakula kutoa jikoni kuleta mezani?
Mama.
Baba, mama. Kuna ikhtilafu sasa.
Eh.
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe Muhammad unaandaliwa chakula na baba yako, si ndio? Na wewe Mu'min, mama yako ndio anayekuandalia chakula kutoka jikoni kuleta mezani.
Baba.
Ndio tunaanza adabu ya chakula sasa, kwa sababu kabla chakula hakijafika hapo, sawa?
Mm.
Ni nani anayetoa chakula au anayestahiki kutoa chakula jikoni kuleta mezani?
Sijui.
Naam.
Sijui.
Zamani wakati sisi bado tuko watoto, sawa? Chakula kikiwa tayari, ni sisi watoto ndio tunakwenda kuchukua sinia la ugali au la ubwabwa kuleta wapi?
Meza.
Mezani. Si mama tena au si baba. Baba atoke anyanyuke Aende akachukue sinia la ubwabwa akuletee wewe mtoto kama wewe Muhammad au wewe Mu'min, akuandalie baba yako chakula mezani au mama yako. Wewe mtoto ndio unastahiki, ni haki yako wewe kuandaa chakula mezani. Sawa?
Mm.
Sio baba au mama. Ni wewe. Sawa? Kwa hiyo kama ni mama ndo alikuwa anakuandaa chakula, basi kuanzia leo astop. Kazi yake ni kupikia tu. Akishapika wewe chukua sahani yako, kama mnakula na ni vizuri mkala pamoja. Sawa? Mnakula, mnachukua sinia yenu, mnaweka pale, mnakula pamoja. Sawa? Sio mama tena au baba. Sawa? Sasa chakula kimefika mezani. Ni nani anayetakiwa kunawisha mikono watu ambao wanaotakiwa kuweka chakula? Kwamba tayari sinia limeshakaa pale mezani, mashallah, ubwabwa unanukia.
Yaani
Inawezekana kama napenda ubwabwa wewe. Nishakuona. Ameandaa sinia ilikuwa pale tayari, mashallah. Sasa bakuli lile la kunawa, mama ndo anachukua jagi na bakuli kunawisha nyinyi, au baba ndo anachukua ile jagi kunawisha nyinyi, au ni nani anayefanya kazi hiyo?
watoto.
Naam. Muumini alikuwa hajui. Naona kwa anaanza kushangaa shangaa.
Ndio.
Hii kazi ni yako ni nyinyi watoto. Hata mzazi wewe unatutazama kipindi hiki ambao unakitazama kipindi hiki moja kwa moja kupitia Africa TV Swahili, ni mwanao ndio anastahiki kufanya khidma hii. Unajua haya ni malezi ambayo mzazi anatakiwa awalee watoto wake. Unajua leo na kesho wewe haupo, au anaweza akaenda sehemu nyingine ambayo kidogo kuna maadili kama hayo ambayo mtoto anatakiwa awe nayo. Akaenda kule akakuta ni tofauti na vile ambavyo wewe unavyomlea. Ataona kwamba kuna mengi sana ambayo ameyakosa kupitia wazazi wake. Sasa hizi ni katika adabu tu za mwanzo kabisa kabla ya hatujaanza kula kwenyewe, si ndio?
Ndivyo.
Kwamba mtoto mu'min anachukua jagi la maji na kibeseni kile anaanawisha watu wakubwa. Sawa?
Kwanza watu wakubwa alafu ndo watoto.
Ehe, tena usije ukaanza kumnawisha mdogo wako kabla ya baba yako. Anza kumnawisha baba kwanza, kama kuna wakubwa wengine wanawisha, alafu nenda kamnawishe mdogo wako, alafu na wewe unanawa, mnakaa chini mnakula. Sawa Sheikh Muhammad? Wewe unafanyaga hivyo? Hebu niambie, ni lini wewe umemnawisha kaka yako?
Iya.
Amna. Lini umemnawisha kaka yako umeja kunawa kabla ya kula?
Kabla ya kula namnawisha baba, saa nyingine namnawisha baba, alafu mama, alafu dadangu mkubwa, alafu mume.
Alafu kaka. Oh. Muumini kweli anazungumza Muhammad?
Eh.
Sahihi kabisa.
Eh.
Mimi sijawahi kuja kwenu, lakini itabidi nifanye ziara nije nihakikisha kweli mnafanya kazi.
Eh. Haya.
Mnajua watoto wenzenu wanawatazama sasa hivi moja kwa moja.
Mhm.
Wanakusikizia mnavyozungumza kwamba kweli hawa watoto wanafanya hivyo.
Mhm. Eh.
Inabidi tufanye ziara sasa kwa watoto wengine. Inabidi tuwafundishe watoto wengine wanaotazama sasa hivi kipindi hiki kwamba anayetakiwa kuosha mikono wazazi au watu wakubwa ni nani? Ni watoto. Sio baba tena anawisha nani?
Mtoto.
Mtoto. Sawa? Haya ni katika malezi ambayo Waislamu wanatakiwa wawalee watoto wao. Sawa? Tupo katika adabu za kula. Na siku zote kabla ya kula kuna vitu vya mwanzo ambavyo vinaanza, alafu ndo unakuja kwenye kitendo chenyewe sasa chakula, ambapo tumeanza namna gani, ni nani ambaye anastahiki kutoa chakula kutoka jikoni na kuleta sebleni pale ambako ndiko kunakuwa na mkusanyiko wa watu wanaopata huduma hiyo ya chakula. Ni tofauti na mahotelini, si ndio? Hotelini nani ambaye anafanya kazi hizo?
Maanake
Hotelini ukienda kwenye cafeteria labda kwenye hoteli hizi, ni nani ambaye anafanya huduma hizo, kutoa chakula kule, kunawisha?
wanaofanya kazi.
Wafanya kazi, umeona eh? Mfanyakazi hata akiwa mzee, babu yako, lakini atachukua maji atakuja kumnawisha mtoto. Mshawahi kuonaga hiyo?
Mimi sikumbuki.
Hujai kuona? Hujai kula hotelini eh?
Sikumbuki.
Inawezekana kule hotelini kuna mtu mzima, babu kabisa, yani inawezekana kama babu yako wewe. Lakini kwa sababu ni mfanyakazi wa pale, basi utamwona anachukua maji anakuja kumnawisha Muhammad.
Karibu bwana, karibu baba, karibu baba, anamnawisha, afu huyu anaondoka. Kwa nini? Kwa sababu pale yeye yupo kazini, ameajiriwa. Sawa? Lakini akirudi nyumbani huyu huyu anakuwa nani? Anakuwa mheshimiwa. Si ndio?
Ndio.
Huyo huyo anakuwa mheshimiwa na yeye ananawisha mikono, ima kama yuko na mkewe basi mkewe atakayemnawisha au watoto ndio atakaomnawisha. Lakini akiwa kazini ni nani? Ni mfanyakazi. Umeona? Sasa chakula kimekuja kiko pale. Zamani sisi chakula kikitoka jikoni kinafunikwa na nini?
Unafunika kama kiwango nini? Kitu kubwa hivi tu unafunika.
Kinaitwaje?
Sijui.
Muhammad unakijua? Ni kichaina gani kipo kimetengenezwa na nini?
Hoteli au nyumbani?
Ha?
Hoteli au nyumbani?
Nini?
Hoteli au nyumbani?
Nyumbani, sio hotelini.
Khashab.
Ha?
Khashab.
Khashab, hakuna kitu kama hicho.
Sahani.
Wapo baadhi wanatumia sahani. Labda kwa zama hizi sawa, lakini zamani watu walikuwa wanatumia makawa. Kawa. Unajua kawa? Ni kifaa ambacho kilikuwa kinatumika kufunikia chakula. Sawa? Ili chakula kikitoka jikoni kwanza kisipate vumbi na bado kiwe na nini? Na moto moto. Kawa. Ukirudi nyumbani muulize mama, kawa ni nini? Kawa. Nini?
Kawa.
Nini?
Kawa.
Kawa ni nini? Atakwambia ni kama ni mfuniko. Sawa? Ambao ulikuwa unatumiwa kufunikia chakula. Ni kizuri hicho. Hey. Sasa tuambizeni jamani, hivi unajua dua ya kula Sheikh Muhammad? Mu'min, unajua dua ya kula? Mara mwisho kusoma dua ya kula ilikuwa lini?
Mie? Leo.
Astaghfirullah.
Vipi yani?
Wewe Muhammad, wewe mu'min wewe. Unajua uko live unaangaliwa pale. Na mama anakuangalia pale. Shahidi yako nani kama kweli ulisoma dua ya kula leo kabla ya kula?
Na?
Shahidi yako nani?
Vipi yani?
Shahidi yako aliyeshuhudia ukiwa unasoma hiyo dua ni nani?
Hamna mtu. Yaani inakuwa nikitaka kuanza kula nasema kwa by heart yani.
Sheikh Muhammad unasemaje?
Bismillah.
Unasoma kwa sauti au unasoma kimoyo moyo?
Moyo au sauti?
Mimi hapa nasoma.
Hii dua ukisoma kwa sauti haina tatizo. Unaweza kusema tu bismillah wa ala barakatillahi. Mimi nikwambie ni kitu kimoja, mimi nilikuwa nafundisha watoto. Sawa, kama nyinyi hivi. Hizi dua dua hizi nyingi sana nilikuwa nazijua, ya kuingia chooni, ya kula, ya fanya nini. Nilikuwa naambia hivi, ukitaka kula, kabla ya kula kwanza unatakiwa usome dua ya kula kwa sauti. Kwa nini unajua? Unaweza kuniambia kwa sababu gani usome kwa sauti?
Naam.
Kwa sababu gani unatakiwa usome kwa sauti?
Ili shetani apate atoke.
Wewe Muhammad?
Hivyo hivyo.
Ni sawa kweli, lengo la dua ni kumfukuza shetani, si ndio?
Naam.
Lakini pia unaposoma kwa sauti unaweza ukawa umemkumbusha mwenzako aliyekuwa pembeni yako kama alikuwa amesahau. Kwa mfano kama mko wawili hivi, umesoma wewe kwa sauti, Muhammad akaisikia akasema Allahu Akbar, nisahau. Kakumbuka naye akafanyaje? Kaisoma.
Na nasoma. Na mtu yule kwa kasahau kusoma nasema bismillah awali wa akhir.
Lakini kweli kabisa. Lakini sasa na akumbuke, kama hakukumbuka ndo basi tena. Lakini unaposoma kidogo kwa sauti ile ya chini chini ambayo inaweza kasikika, unakuwa umemkumbusha mwenzako. Umeona? Kwa hiyo akawa amekumbuka naye akasoma. Kwa hiyo katika adabu ya kwanza ya kula ni nini?
Kusoma dua.
Kusoma dua. Yaani hapo ndio tunaanza kufanyaje? Kula. Tushanawa tayari hapo, si ndio? Sasa kabla ya kula unasoma
Dua.
Dua.
Msome Muhammad kwa sauti nikusikie.
Bismillah.
Basi.
Bismillah ala barakatillah.
Bwana, changamka basi kwanza nikusikie. Nataka nisikie dua vizuri. Hata mtazamaji naye asikie. Inawezekana mtazamaji naye haijui. Kwa hiyo unaposoma wewe dua na yeye kidogo akarudia rudia naye matokeo yake akaa amehifadhi. Hebu isome kwa kuchangamka tena, kwa kuchangamka changamka
Bismillah ala barakatillah.
Kapatia kakosea?
Mimi nitasema basi.
Ngoja, kapatia kakosea.
Vipi yani?
Soma tena kusikia.
Bismillah ala barakatillah.
Rudia tena.
Bismillah ala barakatillah. Ndio.
Iko sahihi au?
Sijui.
Rudia tena. Msikilize vizuri mara mwisho.
Bismillah ala barakatillah.
Iko sawa.
Iko sawa? Mimi nasema kakosea. Soma mbaya nikusikie.
Hiyo hiyo.
Hiyo hiyo.
Bismillah ala barakatillah.
Tena?
Bismillah ala barakatillah.
Kweli? Nisome na mimi unisikie? Sijahifadhi bwana. Bismillahi wa ala barakatillah. Wa ala barakatillah. So bismillah.
Wao.
Wao tu basi. Umekumbuka eh? Rudia tena tusikie.
Bismillah wa ala barakatillah.
Hebu itamke vizuri Bwana Muhammad. Matatizo ya mdomo. Hebu isome vizuri. Alafu changamka kwanza. Hebu isome vizuri. Isome herufi kila moja nisikie. Bismillah.
Bismillah ala barakatillah.
Sawa Mungu mimi.
Bismillah wa ala barakatillah.
Bismi?
La.
Bismillah.
Bismillah wa ala barakatillah.
Hii ndio dua ya kula. Nadhani watoto wengi wanaijua, si ndio eh? Na lakini bado wapo ambao hawaijui. Unawaambiaje ambao wasiojua dua hiyo? Sababu ni muhimu sana Muislamu kujua dua ya kula, si ndio?
Tafundisha.
Eh?
Tafundisha.
Hebu wafundishe, hebu irudie mara tatu kwa vizuri, kwa ufasaha, na anayetutazama sasa hivi kupitia Africa TV Swahili naye aweze kuirudia na yeye. Tena kama mzazi yuko na mtoto wake pale anaangalia, basi na yeye aweze kumkaririsha mwanawe. Hebu turudie mara tatu, irudie.
Bismillah wa ala barakatillah.
Tena.
Bismillah wa ala barakatillah.
Tena.
Bismillah wa ala barakatillah.
Hebu tusomeni pamoja, tusomeni pamoja wote sisi watatu hii dua kwa pamoja. Twende. Bismillahi wa ala barakatillah. Tena. Bismillahi wa ala barakatillah. Tuna imani kabisa kuna mtoto kama sio mmoja, wawili, watatu wanaweza wakawa wamefanyaje kama hifadhi. Mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, kama nilivyosema mara kwanza kwamba unaweza ukashiriki nasi moja kwa moja kupitia namba ambazo zimepita hapo katika runinga yako. Mtoto apige simu, ikiwa ni mzazi ukampigia simu mwanao akaongea nasi moja kwa moja, itakuwa ni bora zaidi. Hiki ni kipindi cha watoto, mpe mwanao haki na yeye ya kuweza kuongea kama hivi moja kwa moja akasikika, akatusomea dua ya kula kama hivyo, au nikamuuliza baadhi ya maswali yanayohusiana na adabu za kula akatujibu. Mpe nafasi hiyo mwanao kupitia namba ambazo unaziona sasa hivi kwenye runinga yako. Moja kwa moja utashiriki katika kipindi hiki cha watoto wetu. Tupo katika dua ya kula. Dua
ya kula.
Bismillah.
Hivi ni dua ya kula au ni dua kabla ya kula?
Kabla ya kula.
Kabla ya kula.
Sasa kwa nini tunaita dua ya kula? Tumekosea, tumepatia?
Tumekosea.
Kwa hiyo nitakuwa tusemaje? Dua
kabla ya kula.
Na tunaposema dua ya kuingia chooni tumekosea, si ndio?
Tumekosea.
Inataka tusemaje Muhammad?
Dua kusema kabla ya chooni.
Dua
kabla ya kuingia chooni.
Dua kabla ya kuingia. Kwani unapoingia chooni, unapotaka kwenda chooni, dua unaisoma ukiwa nje ya mlango au ukiwa ndani chooni? Sheikh Muhammad?
Nje.
Nje. Aha. Kwa hiyo tunataka tuiteje sasa? Kabla ya kuingia chooni. Marhaba. Kwa hiyo hii dua ya kula sasa tusiite dua ya kula, tuite dua kabla ya nini?
Kuingia chooni.
Ndio tutakuwa tupo sahihi. Dua kabla ya kula. Sio dua ya kula. Si ndio? Aha. Sasa dua kabla ya kula tushaisoma. Sawa? Na sinia la nini tuseme nini? Napenda nini kwanza nini? Naweza nikasema ugali hapa sasa nikaanza kununa.
Asida.
Eh?
Asida.
Asida watu hawajui jamani. Tuambieni Kiswahili, watu nini?
Lakini wanajua.
Sio mimi najua sawa, mtazamaji hajui nini asida.
Oh, sasa waambie.
Asida maana yake nini Muhammad?
Sijui.
Sijui.
Subhanallah. Kwa hiyo nyewe mnajua Kiarabu tu basi. Asida ni ugali. Ugali ndo asida. Eh?
Kwa hiyo sasa tumeweka ugali, sinia letu la ugali pale, sawa eh? Tunajua ugali ulivyo unakuwa wa namna gani? Upo si unakuwa gaduara eh? Sawa. Tuko watatu kama hivi kwenye meza. Watatu tumeuzunguka ugali. Vipi natakiwa nile mimi? Natakiwa nile mbele yako kule au nile mbele ya Muhammad huku au nile katikati pale nizunguke zunguke au nile huku
Mbele yako.
Mbele yako.
Ha?
Mbele yako.
Sawa, naweza kula mbele yangu. Lakini kule kuna samaki kule. Kuna nyama kule mbele ya Muhammad. Eh? Mchuzi upo kule mbele ya Muhammad. Nifanyaje? Niufuate au niendelee kula hapa hapa tu mbele yangu?
Ule hapo mbele yako.
Endelee kula hapo hapo.
Na mchuzi kule na samaki. Sawa, umeniambia kwamba natakiwa nile mbele yangu. Sawa? Kwa ushahidi upi? Kuna hadithi yoyote ambayo inayotuambia kwamba tule mbele yetu, kwa sababu Mtume kafundisha kila kitu, si ndio? Sasa hebu nani amehifadhi hadithi hiyo kwamba Mtume anatuamrisha kwamba natakiwa ukule mbele yako?
Mia. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya ghulam sammi Allah wa kul biyaminika wa kul mimma yalik.
Sheikh Muhammad, vipi hapa? Umeambulia ambulia kidogo? Hebu tafsirie hiyo hadithi.
Siwezi. Sijui.
Hiyo hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na vijana wanakula, sawa? Unajua Mtume alikuwa ni mwalimu. Alikuwa nani?
Mwalimu.
Mwalimu anafundisha watu. Sawa? Sasa ikatokea kijana mmoja akawa kwanza hakusema bismillah. Unajua mtu mwingine ile ukiwa na njaa njaa ile, njaa imekukamata kweli kweli, kwa haraka ya kula unaweza hata kusahau kusema bismillah. Umeona? Ehe. Sasa Mtume baada ya kumwona kijana yule anakula tu haraka haraka bila kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume akasema ya ghulam samillah, wewe kijana mtaje Allah wewe. Maana kwamba afanya nini? Asome dua kabla ya nini? Ya kula. Sawa? Samillah, mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Afa akasemaje?
Wakul
Wakul biyaminika, ule kwa nini?
Mbele yako.
Kwa Kwa mkono wa kulia.
mkono wa kulia.
Kuna wengine wanatumia mkono wa kushoto. Sawa? Kuna wale wenzetu ambao kidogo wanasema wao wameendelea endelea, wanatumia mikono miwili. Unajua wale ukashika kisu, kashika kijiko, sio kashika uma, anafanya hivi huku, anaweka hivi, anakula. Maendeleo au ni nini? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kijana, kul biyaminika, kula kwa mkono wako
wa kulia.
Wa kulia ni upi kati ya miwili?
Ile.
Huu hapa. Sawa? Kwa hiyo unamwambiaje yule ambaye anatumia mkono huu? Unamwambiaje anayetumia mkono huu?
Wa kulia.
Huu sio wa kulia, wa kushoto. Unamwambia nini muumini? Hebu mwambie mtoto yule ambaye anayetumia mkono huu wa kushoto kwenye kula, unamwambiaje?
Naomba usile kwa mkono wa kushoto.
Kwa nini?
Kwa sababu shetani anakula na wewe.
Hata Mtume amekataza, kwa sababu pale alipomwambia kul biyaminika, alimwambia ale kwa mkono wa nini? Wa kulia. Akamwambia ale kwa mkono wa kushoto. Sawa? Baadaye Mtume akamwambiaje? Wakul mimma yalika, kula kilichokuwa wapi? Mbele yako. Kama kuna mchuzi pale, maharage yale, wewe kula hapo hapo. Kama hakuna maharage hapo kwa muumini kule, yaache, utafikia kule kule. Kama kuna samaki umeona kwa muumini, uache kule, labda wewe fanyaje? Akupe. Atoe samaki kule akupe pale Muhammad unakula. Lakini sio utoke pale unakwenda kula kwa muumini. Si katika adabu ya nini?
Chakula.
Si katika adabu ya chakula. Kula pale mbele yako taratibu. Tena usije kala yule unakula kile ile unajua ile kwamba unakula hivi. Unazunguka zunguka zunguka. Wewe kula ule usawa wako wewe. Alafu kuna ile kama unaona kama tumekaa watatu hivi. Naweza nikala hivi.
Nakula hapa, alafu Muhammad yeye akaja akala hivi. Hapa katikati hapa kuna kama kuna ukuta hivi. Unakumbuka eh? Ndio zenu hizo eh? Sasa hiki kitu kisiwepo, nyinyi kuleni tu pale, yani kile pale msikiache. Almuhimu kwamba usije ukavuka mipaka ukaenda kwa mwenzako. Hivi unajua kwa sababu gani watu wakijenga nyumba wanaweka fence?
Fence.
Si unajua fence eh? Ukuta ule.
Fence.
Unajua kwa sababu gani? Kuzuia wezi wasiingie ndani, na wewe jirani usije ukaingia ndani kwake bila taarifa.
Na vile vile yani upepo au inaweza ikanyesha mvua
Okay. Yaani vyote hivyo ni katika kuweka nini? Kizuizi. Sasa ule ni mpaka. Sawa eh? Kwa Kiarabu tunahitaji hudud. Ni mpaka.
nini
Kwa hiyo hata kwenye kula nako kuna mipaka. Huu ni mpaka wa Muhammad, huu mpaka wa Mu'min, huu mpaka wa Mansuri. Kwa hiyo wewe, mimi nikila nakula pale pale nilipo mimi. Nisije nisiende nikala kwa Muhammad. Sheikh Muhammad, sawa? Na wewe ukila kula sehemu yako, usiende kula kwa nani?
Mu'min.
Kwa Mu'min.
sehemu nyingine.
Usiende kula sehemu nyingine, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza, kashasema wakul mimma yalika, kula kilichokuwa mbele yako, usiende kula sehemu ya mwenzako.
Mima yali
Ukivunja hiyo au ukienda kinyume, maana wewe tayari ushavunja adabu moja ya nini? Ya kula. Na umeenda kinyume na hadithi ya nani?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa? Kwa hiyo hapo sasa tayari tushaweka sinia na tushaanza kula tayari sasa. Eh? Wewe ubwabwa unakulaje? Ubwabwa unakula na kijiko, unakula kwa mkono?
Kwa mkono.
Mama unaniambiaje?
Kijiko.
Eh? Wewe sema kweli tu yani, usiogope, sema kweli tu. Tunasoma hapa, tunafundisha watu vile vile.
Mimi nasema tu sunna, napenda kula kwa mkono.
Napenda kula kwa mkono. Muhammad, eti kweli anachosema kaka?
Eh?
Eh?
Ah.
Sio sahihi. Muona sasa? Lakini ni vizuri mtu ukala kutumia nini? Mkono wako.
Kwa kulia.
Sawa? Usitumie kijiko, kula kwa mkono wako. Sawa? Sawa, kijiko kile kinachota ubwabwa mwingi. Unaweza kupitisha chini hivi, kainuka nacho hivi mzee, kitu kimejaa.
Ikageuka hivi afu
Sawa? Ehe, lakini ni vizuri zaidi ukatumia mkono wako, usitumie kijiko. Ni katika adabu za kula. Sawa? Yaani usije ukala na wazazi pale ukaonekana kama wewe ni mgeni labda, au si Muislamu, haujui taratibu za kula, haujui adabu za kula. Yaani kula kiustaarabu, kufuata taratibu za Uislamu. Si mnasoma mashule? Na imani kabisa huko mnaposoma mnafundishwa kwamba Muislamu namna gani anatakiwa ale chakula chake. Sawa eh?
na vile vile tukukila tunatakiwa
Nini?
kukaa chini.
Vyote yani zote ni katika adabu. Huku bado hujafika bado huko, ndio tunakuelekea huko. Ni namna gani unatakiwa ukae au kabla ya kukaa ni vipi? Yani chakula ukiweke, tutumie meza au tuweke chini au tuweke wapi?
Mimi bora chini.
Chini. Wewe Muhammad? Mezani.
Vyovyote.
Sawa, vyovyote vile mezani. Wewe chini, wewe mezani. Haya, tuanze na wewe chini. Tumeweka sinia chini. Ni namna gani tunaweza kukaa sasa kwenye mkao wa kula? Kwa sababu kuna aina nyingi ya mkao wa kula, si ndio?
Naweza kufanya
Hapo hauwezi ukaonyesha. Wewe unaweza ukaeleza tu basi.
kwa mkono je?
Kwa mkono hauwezi ukaeleza hivi hivi, naweza mimi nikafafanua zaidi.
Na tutasema kwa kizungu lakini.
Eh?
Tutasema kwa kizungu.
Kwa Kizungu. Kwa Kiswahili tusema, kwa sababu wanakutizama hapo wote ni Waswahili.
Sijui kwa Kiswahili.
Kwa Kiarabu? Mafi. Haya, ongea kwa Kizungu.
Ku cross legs. Yaani unakaa hivi afu hivi.
Aha.
Sasa hapo umeeleweka. Kwa maana kwamba kuna ule mkao wa kusoma Qur'ani. Yaani mguu huu unaopitisha hivi.
Ndani.
Sawa? Huu ni katika mkao wa kwanza wa kula. Lakini upo mkao mwingine.
Imo.
Upi?
Mguu zako hizi unazipeleka kwa ndani.
Vipi yani?
Yaani hivi kama hivi. Yaani mguu zinaenda kwa ndani.
Unataka ukalie mguu. Yaani mguu wa kushoto unaokalia, alafu huu mwingine wa kulia unakuwa umekaa hivi.
Yaani hii unaiweka hivi, afu hii unakaa hivi.
Muhammad wala Muhammad umeelewa hapo? Kivipi yani? Hem, tueleze na wewe umeelewa vipi?
Hivi.
Namna gani huo mkao aliweza muumini hapo kwamba anatakiwa akae akalie mguu, Yaani akalie mguu alafu mguu mwingine unakuwa ameupinda hivi.
Yaani yeye amekusudia ile mguu si kwa hivi, unaitia kwa hivi hivi ndani.
Hivi. Hii mguu yako uiweka hivi. Hivi. Alafu mguu yako hii uiweka hivi hivi hivi. Ni kama cross legs.
Hajaelewa bado. Mpenzi mtazamaji, kuna aina fulani ya kukaa katika mkao wa kula, hasa hasa kwa wale ambao wanaotumia kukaa chini katika majamvi, labda katika busati. Kuna aina tuseme kama aina mbili za mikao ambayo ni mizuri sana kwa Muislamu kuweza kuitumia, na tuseme ni katika adabu za kula vile vile. Kwa mfano, kwa wale ambao wamepitia madrasa, ni mkao unaotumika sana madrasa, ule wa kuweka miguu hivi, ndio eh? Nikwambie kitu kimoja, wakati mimi nasoma madrasa, mwalimu wetu alikuwa anachapa huyo. Mkao wetu sisi tunataka ukae hivi, miguu unaipitisha hivi, unaiweka hivi, unaikunja hivi, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ukionekana mbadilisha mkao, unaziramba bakora.
Lakini hapa Sudan hamna sehemu ya kukaa kama hiyo.
Wapi sasa?
Skuli yetu hamna, labda nini mpaka kuni fasl tu utafute sehemu yako peke yako ukae.
Huku nyinyi si mnakaa kwenye madawati au kwenye meza, kwenye viti?
Unakaa kama mimi hivi kama unakaa.
Si ndio mnavyo?
Hatuwezi kupanda sasa. Hatuwezi kupanda. Labda tukae hivi kama unakaa mimi sasa hivi.
Du. Basi mimi nimekaa sana hivi madrasa, miguu hivyo. Ukibadilisha tu mzee unalamba bakora. Kuanzia mwanzo wa mwanzo saa asubuhi mpaka saa 4 umekaa hivi hivi. Umeona? Ni mkao ambao unatumika sana madrasa. Sasa mkao huu ndio unatakiwa utumike katika nini? Katika kula. Usije watu, kuna baadhi ya watoto wengine wanakula amenyosha miguu,
Au mguu ameweka kama unakaa hapa.
Au miguu mingine imekaa, sijui imekaaje sijui, au mingine kakaa upande upande.
Au hivi au hivi.
Si katika adabu za kula.
Ya chakula.
Anatakiwa ule ukiwa umekaa vizuri, kwa sababu nao hata nini chakula kinaposhuka kishuke vizuri.
Vizuri.
Sasa unapokaa upande upande hivi chakula kinaweza kikosea njia, si ndio?
Inaenda na itakuwa ndio njia right.
Sasa mkao nao uwe mzuri katika nini? Katika kukaa. Sawa Sheikh Muhammad, eh? Unapokaa ukae mkao mzuri. Hata ukiumia wewe jikaze hivyo hivyo.
Haya.
Sasa katika hapo ni katika wale ambao walokaa nini? Walokaa chini. Sasa je, walokaa mezani kama hivi tunakaa vipi? Sababu siku hizi nako maendeleo tatawuri, si ndio? Siku hizi watu wanakaa kwenye meza kama hivi, chakula kiko juu kule.
Aha. Yaani hamna sehemu ya kukaa chini.
Hakuna sehemu ya kukaa chini hapo.
Hamna maviti.
Viti vipo. Viti vipo kama hivi tumekaa, chakula kiko pale.
Ndio tukae kwenye kiti.
Hiyo afu hiyo sio sehemu yako. Hiyo ni ya Muhammad kwa sababu kachagua kwenye meza. Ya kwa kweli tushamaliza. Sheikh Muhammad, nataka tukae vipi? Kwa mfano chakula ndio kiko hapa mezani. Je, niinuke nikae mezani pale pale kwenye chakula ili nikipate vizuri, nisikae kwenye kiti, Au nikae kwenye kiti, au nisimame kwenye kiti kabisa hivi, au nikae vipi yani? Hebu tuambie.
Kawaida.
Sasa kawaida vipi sasa shehe wangu? Kawaida vipi sasa? Kawaida nikae kawaida vipi?
Kawaida kama chini.
Na kashasema hamna sehemu chini. Kuna mavitu tu na kuna chakula kwenye meza. Ukae vipi yani?
Nakaa hivi hivi. Hivi kama ninavyokaa mimi.
Kama ulivyokaa wewe. Aha, sasa ungesema hivyo, umeona? Kwa hiyo usije ukaenda kukaa mezani pale ambako ndio kimekaa chakula. Labda akiwa mtoto mdogo mdogo ambaye akikaa kwenye meza, akikaa kwenye kiti hawezi akafikia kule. Sawa eh? Ndio anaweza kawekwa pale juu ya meza akala. Lakini kwa sisi ambao tunaweza kukaa kwenye kiti na chakula tukakifikia, basi inatakiwa tukae huku kwenye viti na tuweze kufikia kule chakula. Kwa hiyo utaratibu wote huu, ukikaa chini, ukikaa kwenye meza, kwenye meza, bado tutafuata sheria zile zile au taratibu au adabu zile zile za kwenye kula. Kama tulivyosema mara kwanza, kwanza lazima uanze na dua yenyewe kabla ya kula, lakini pia lazima uanze na mkono, utumie mkono wa kulia, lakini cha mwisho tusema nini?
Kula mbele yako.
Kula mbele yako. Yaani hata ukikaa kwenye meza bado utatakiwa ule mbele yako.
Sasa anko nakuuliza, kama mtu kakaa kwenye kiti, hajakaa karibu na chakula, watu wako hapo karibu na chakula, yeye anachukua hivi, si ndio? Kwa mbele yake, lakini kwa mbali kidogo. Anaweza?
Anaweza kama nafasi imebana, anaweza hata kukaa kwa mbali ili maji afikie tu, lakini kama nafasi ipo basi inabidi asogee mbele. Sawa? Sababu unawezekana viti vikawa ni vingi au nafasi imebana, kwa hiyo ikambidi anyoshe mkono afikie kule kilipo nini? Chakula. Vyote vinawezekana. Almuhimu ule mbele yako. Sheikh Muhammad, ule wapi?
Mbele yako.
Mbele yako.
Usije kula mbele yangu, nitakufunya. Nakufunya mkono nyui.
Lakini sio mia.
Alafu vile vile ukimaliza kula, ushatia kwenye mdomo, hutakiwi kukaa hivi.
Sasa wewe sasa unatupeleka mbio mbio. Sisi tunaenda taratibu bwana.
Haya.
Tunaenda taratibu kabisa, yaani hatua kwa hatua, hata mtazamaji hawezi kupata faida. Tumesema tumeanza na nini? Na dua. Tumeanza na kula mbele yako, tumeanza na nini? Na mkono wa nini? Wa
Wa kulia.
Wakulia.
kulia, si ndio? Kwa hiyo sasa hapo mtazamaji atakuwa amepata faida, au hata kwa mtoto ambaye anatuangalia hivi sasa atakuwa naye amepata faida. Ni katika mafundisho ya Uislamu kwamba mtu anatakiwa ale kwa mkono wa kulia, asitumie mkono wa kushoto katika kula aslan. Tutakuja kuangalia mbele kwa hadithi ya Mtume inayokataza kutumia mkono wa kushoto. Lakini pia anatakiwa ale mbele yake, usije kala mbele ya ndugu yako. Hata kama umeona mnofu wa nyama kule
Unaitamani, una roho, lakini hivyo hivyo lazima ule mbele yako.
unaitamani, hapana, wewe uiache kule kule mpaka utakapofika, kama utabahatika, au yeye akupe, lakini si uende kule. Umeona? Kwa hiyo inatakiwa tule kwa taratibu, kwa adabu kama vile Uislamu ulivyotufundisha. Unajua Uislamu ni dini nzuri sana, kila kitu imefundisha. Uislamu kufundisha namna gani unaweza ukalala, namna gani unaweza ukatembea barabarani, namna gani unaweza ukaswali, kila kitu Uislamu umefundisha. Kwa hiyo hapa sisi tunaangalia adabu za kula kwa mujibu wa nini? Wa Uislamu wetu. Sawa? Hata watazamaji nao watakuwa wamepata faida katika haya ambayo tumeyazungumza. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, kwa haya ambayo tumeyazungumza kwa kipindi hiki kifupi, na imani kabisa kwamba utakuwa umepata faida mbili tatu katika adabu za kula. Na imani kwamba utakuwa unazijua hizo taratibu au adabu, lakini ni katika kukumbushana. Allah anasemaje katika kukumbushana? Aya inayotuambia tukumbushane inasemaje? Wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minina.
Tamfaul.
Kwa hiyo sisi tupo katika kufanya nini? Kukumbushana. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, tupate mapumziko mafupi insha Allahu Taala. Baada ya mapumziko hayo tutarejea na kuangalia taratibu ambazo zinazofuata. Lakini kwa jinsi ambavyo nimepata taarifa kwamba Kipindi hiki kimeishia kwa hapa leo, na tunaomba radhi kwa kuchelewa. Unajua sisi binadamu nao hatujakamilika. Leo inatokea hili, kesho inatokea hili. Ni katika maumbile yetu sisi wanadamu. Unajua sisi hatujakamilika. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio mkamilifu. Tuishie hapa na nikutakie tu utazamaji mzuri kabisa wa vipindi vijavyo katika televisheni yetu ya Africa TV Swahili. Ulikuwa nami leo hii mtangazaji wako mpya mchanga kabisa Mansur Bigarama. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.